Sema kuepushe nacho hicho kikombe. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe. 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 Kikombe cha mauti. Oh, kuepushe. Kikombe cha mauti. Oh, niepushe. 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 Kikombe cha mauti. Oh, niepushe Baba. Niepushe. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Yesu. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Baba. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Yesu. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Baba. Kikombe cha mauti. Oh, kiepushe Yesu. Kikombe cha mauti. Kiepushe kikombe cha mauti. Kiepushe kikombe cha mauti. Hallelujah. Pigia Mungu wa mwanzilishi makofi ya shangwe na vigelegele.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndugu zangu,
So brethren,
ni siku ya maombi
it's a day for prayers
mbele ya mtumishi wa Mungu.
before the servant of God.
Mungu anaangalia furaha yako.
God is beholding your joy.
Alipokuwa akinena jana,
When he was speaking yesterday,
hiyo injili ya jana hiyo,
the yesterday's gospel,
moyo wangu nilifurahi sana.
my heart was so merry.
Nikarudi nyuma nilikotoka.
I projected my past.
Nikajua mimi
I knew personally
sikuwa mwaminifu.
I wasn't faithful.
Na kwa sababu sikuwa mwaminifu kule, yamkini mengi yameniacha kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
And because I wasn't faithful in that area, perhaps many have forsaken me because of not being faithful.
Jana nikapokea hiyo injili, moyo wangu nikasema, tokea saa hii
Yesterday I received that gospel. In my heart I said, from very this moment,
naanza kuwa mwaminifu.
I'm starting to be faithful.
Usiulize ni wapi, maana kila mmoja alipokea namna alivyosikia.
Don't question me which area in my life. Because everybody received according as how he's heard.
Kila mmoja alisikiza akajua mimi ni hapa.
Everybody listened and knew this area I'm not faithful.
Mimi nikafurahia sana roho iliyokuwa ndani ya mtumishi wa Mungu jana, akapewa kunena, akapewa kunena, akapewa kunena, akapewa kurudia, akapewa kutuongoza.
I was very much happy. The spirit that was in his servant yesterday, he was given to speak, and given to speak, and given to speak, and given to repeat and repeat, and given to lead us forward.
Kila mmoja alijisikia ni wapi nimekosa kuwa mwaminifu.
Everybody felt, where am I not faithful?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yusufu akawa mwaminifu.
Joseph was so faithful.
Tukisoma habari yake
When you read about his record,
tunaona ni kweli.
we see it's very true.
Kuwa mwaminifu
Being faithful
ni kwamba
is that
yale unayoyafanya yasiyopendeza
what you are doing which is not pleasant, you forsake it.
uiache. Maana hiyo kazi unayoifanya haikuruhusu ukose uaminifu tena ufaidike pale.
Because the work you are doing doesn't allow you that you fail faithfulness, then you benefit in the same area.
Huruhusiwi kwa hilo.
You are not allowed in that matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Huruhusiwi kwa hilo.
You are not allowed in that area.
Wewe mwenyewe uamue vile ulivyosikiza jana na vile unavyoenda kusikiliza leo, ili Mungu afanye kazi na wewe mahali popote ulipo, kazi yoyote unayofanya, maisha yako yote, Mungu akuajalie roho ya uaminifu.
You decide as a person how you listened to yesterday. And that's how you're going to listen again today. For God not working with you, anywhere, wherever you are, any kind of work you're doing, in your whole life, God to enable you the spirit of faithfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kule barabarani mapolisi wamewekwa, waangalie ni wakina nani wasiokuwa waaminifu kwa sheria iliyowekwa, maana kule ni sheria kule.
On the roads, the policemen are still there to check on who are not faithful in the law set forth. Because the law is practiced out there.
Sasa usipokuwa mwaminifu, utaona mara kwa mara unashikwa na hata kupigwa faini.
So if you're not faithful, many times you'll be arrested and even be penalized.
Kwa hivyo mimi jana nikashukuru sana Mungu wa mwanzilishi, vile alivyompa mtumishi wake missionary sheria ya kufuatwa.
Yesterday I was so much grateful. God of the founder, the way he gave his servant missionary, the law to be followed, yet faithfulness here
Kumbe ili uaminifu hili litafanya uende mbali sana.
will make you go very far.
Huu uaminifu huu, hili neno uaminifu, uko jikoni, ni wapi, fanya kazi wapi, Mungu akuajalie uwe na roho ya uaminifu, utavuna sana.
Faithfulness. This subject, faithfulness, in the kitchen, whether wherever you are, wherever you're working in, God to enable you that you have the spirit of faithfulness. You will harvest in plenty.
Haleluya. Hata kama ni shamba unaipalilia vizuri, yani ufiniki finiki,
Hallelujah. Even if you are farming, you are weeding very, very well. You don't cover up some areas.
una roho ya uaminifu.
You have the spirit of faithfulness.
Nakwambia utavuna mahindi mengi hata ushangae.
I tell you, you'll harvest a lot of maize and be shocked yourself.
Ndio neno niliyopata jana hapo.
That is the word I got yesterday here.
Je, una furaha ndugu yangu?
Are you happy?
Maana mtumishi wa Mungu anakuja, anakuja akuongoze tena, akutoe mahali akupeleke mahali.
Because the servant of God is coming. He is coming to lead you again and take you from somewhere to another place.
Mungu akuajalie kumsikiliza
God to enable you to listen to him.
neno, kusikiliza.
The word listening.
Mimi jana nilisikiza tofauti sana,
Yesterday I listened afresh.
hata hajamaliza nasema mimi niende niombe Mungu aniumbie roho ya uaminifu kwa kazi ninayoifanya, ili Mungu akubali afanye kazi na mimi.
Before you finished up, I say for me, I must go and pray to God to create in me the spirit of faithfulness in whatever work I do. For God to accept working with me.
Maana usipokuwa mwaminifu hutaona Mungu, ndugu zangu.
Because if you're not faithful, you won't see God, brethren.
Kwa hivyo mimi sitaenda mbele, nitumkaribishe mtumishi wa Mungu atupe hilo neno, neno ambalo tayari limewekwa moyoni mwake.
So I won't go any further. I welcome the servant of God to give us that word, the word that already has been set in his heart.
Hata wewe huijui, utasikiliza atakapoinena, hapo ndio utajua kweli Mungu ametupenda.
You don't know. You listen when he'll be speaking. That's when you know truly God has loved us.
Je, uko tayari?
Are you ready?
Je, uko tayari kwa hilo neno?
Are you ready for the word?
Ikiwa uko tayari, mimi nitakuomba tunamishe vichwa ili tumkaribishe.
If you are ready, I'll ask you. We bow down our heads that you welcome him.
Baba Mungu wa missionary, ninakushukuru kwa jioni ya leo kwa sababu umetayarisha mtumishi wako. Umempa neno tayari Bwana kwa ajili yetu. Vile ulivyotuona jana Bwana, hatuna roho ya uaminifu. Hatuna roho ya uaminifu. Ndipo ukanena kwa mapana na marefu. Tazama sasa Baba, mtumishi wako anaenda kusimama kwa ajili ya shida zetu, kwa ajili ya upungufu tulio nao. Mungu, nina hakika Bwana, utakapomtumia Baba, tuajalie kumpokea, tuajalie kule kumpokea, ili tupate faida Mungu mbele yako Kristo mwana wa Mungu. Nina hakika tayari Bwana, ninaliweka mkutano mkononi mwako Baba, ukatufungulie ili tufae Baba wakati atakapohudumu mtumishi wako Baba. Asante kwa sababu ya hilo neno ulilotia ndani mwake kwa ajili ya kanisa lako. Nami ni mwana wa Mungu, unaenda kutenda Baba, waenda kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Sasa tulia.
Now be settled.
Hilo neno laja litakuwa tofauti sana, litakuokoa zaidi, litakutoa mahali tena uingie mahali fulani.
The word is forthcoming. It will be very different. It will save you more and take you somewhere, then get you to another place.
Kwa hivyo nashukuru kwa kuwa uko tayari.
So I'm grateful because you're ready.
Mtumishi wa Mungu, karibu.
Servant of God, welcome.
Lile ambalo Bwana amekupa itufae.
What the Lord has given you to benefit us.
Karibu sana.
Welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa alivyotulinda tangu jana.
how he has secured us from yesterday.
Ametupa mchana wa amani,
He has given us a peaceful day.
amekulinda, amenilinda,
He has secured you and I too.
tupa riziki ya leo,
Given us the food for the day.
tupa tena kukusanyika pamoja
Given us again to gather together
kwa ibada ya maombi.
for the sake of the prayer service.
Lakini hatuachi kukumbushana,
But we don't forsake reminding ourselves,
maana kinasema chuo, atakaye litafakari neno
because the Bible says, whosoever will meditate the word shall get good things.
atapata mema. Limehubiriwa, lakini ukae chini utafakari.
It has been preached to, but to sit down and meditate.
Ukae chini utafakari na kurudia na kurudia na kurudia,
Sit down and meditate and repeat and repeat again.
ndio utapata ufahamu
That's when you get the know-how in your heart.
moyoni mwako. Lakini limenenwa na uondoke,
But the word spoken, then you leave and leave the word right there and not meditate further.
uliache hapo hapo, usiwe na kutafakari, haliwezi kufanya kazi ndani mwako.
It will never work in you.
Lakini limehubiriwa alafu kakae chini,
But the word preached, then you sit down.
ndipo Mungu anaweza kupa ufahamu.
That's when God can give you the discernment.
Ufahamu.
The discernment.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ufunuo zaidi
And the revelation profoundly
moyoni mwako,
in your heart.
hata uone
Till you feel
umelisikia kweli, lakini kwa sababu umekaa chini umelirudia na kutafakari,
you've heard the word, but you've sat down meditating, you'll be given more understanding.
unapewa uelewi mwingine. Ndipo kama mzee wetu alivyozungumza,
As our elder said,
kama tulivyofundishwa jana,
as we were taught yesterday,
neno uaminifu
the word faithfulness,
si kwa kazi za duniani tu, hata kwa neno la Mungu hili hili.
not only in the secular work, even in the word of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akuone maishani mwako.
God to see you in your life.
Hujaweza kweli
You're not able to work truly
kushinda lile na lile na lile,
to overcome this matter and this matter here, but to see you zealous.
lakini akuone una bidii, unatafuta
You're seeking around.
maneno yasiyo ya amani, lakini unajitahidi angaa kuwa mwaminifu moyoni mwako kuachilia.
You've been offended somewhere, but you're diligent to be faithful in your heart to let it go.
Si kitu ulichokuwa unaweza zamani,
This is something you could not sort in the beginning.
hata Mungu akuone
God to see you,
ulikuwa ukinenewa haya na yale, washinda umenuna, washinda huna amani, lakini leo akuone kweli umenenewa hayo, lakini umejitahidi kuwa mwaminifu angaa kutunza, kusamehe.
used to be mistreated this way, and this and this spoken to you. You stay the whole day murmuring, no peace with you. But today, God to see you. Truly you've been spoken to that way, but you've been diligent to be faithful. At least to keep and go ahead forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Akuone
To see you,
juzi na jana ulikuwa kanenewa hayo,
the other day and yesterday you are spoken to the same way.
unainuka ghadhabu na vita, lakini leo umenenewa hayo,
Wrath and fights will spring in you. But today the same spoken unto you, but in your heart you've let it go and pardoned.
lakini moyoni mwako umeachilia, una amani, maana umeifahamu kweli. Sasa
Because you've known the truth now.
utaona Mungu anakutia nguvu kesho.
You'll see God strengthen you tomorrow.
Amen.
Amen.
Maana amekuona ni mwaminifu.
Because he has seen you faithful.
Najitahidi kutunza angalau,
You are diligent to observe and keep.
napiga moyo konde,
You hit your chest.
natafuta kwa bidii angalau kutunza la Mungu.
Seek diligently at least to keep the word of God.
Utaona uwezo unakuja wa kufanyika mwana.
You'll see the power coming to be made a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana yake.
That is the meaning deeper.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Haleluya.
Hallelujah.
Uaminifu, neno hili si kwa vitu vya duniani tu peke yake, hata kwa hili neno la Mungu hili.
Faithfulness not only in the secular work, even in the word of God here.
Watafuta kweli kutakasika, umenenewa mengi ya utakaso kweli,
You are seeking to be sanctified. A lot of sanctification has been spoken unto you.
lakini Mungu hakuone angaa unakataa ubaya mahali
But God to see you at least. You reject evil somewhere.
na kuwa mwaminifu kwa la Mungu.
You become faithful in that of God.
Ubaya ndio huu, juzi na jana ulikuwa ukaushiriki, na ndio huu tena umekujia, lakini hakuona unakuwa mwaminifu kusema hapana,
Evil is next to you. The other day and yesterday you used to partake in, and it's very close coming to you again, but to see you faithful, saying no,
kukaa kando nao.
and stay far from that evil.
Hata hakujuai huo unashiriki ubaya huo, washangae, ah, kwani leo imekuweje?
One knowing you partaking in the same, today how is it?
Ni wewe au si wewe?
Are you the same person or someone else?
Ni wewe Rimba au si yule mwingine?
Is it you, Rimba, or someone else?
Unasema huwezi shiriki hili, na kwani jana ilikuweje na leo ikoje?
You say you can't partake in this matter. How was it yesterday and today? What is the nature?
Oh, umedhihirisha kuwa mwaminifu, kukataa ubaya, na kesho tena hivyo hivyo utaona uwezo unakuja, uwezo unakuja kufanyika mwana.
Right, you've shown to be faithful, rejecting evil. Tomorrow the same case. You will see the power come. The power will come to make your child.
Haleluya!
Hallelujah.
Natiwa nguvu na Kristo Yesu Bwana wetu.
You will be strengthened by Jesus Christ our Lord.
Ndio hapo Paulo akasema aliniona kuwa mwaminifu,
That's why Paul said, he saw me faithful
akaniweka katika utumishi wake.
and set me in his ministry.
Haleluya!
Hallelujah.
Ubaya ndio huu, nilikuwa nikaushiriki juzi na jana,
Evil is next to you. I used to partake the other day and yesterday, but today I say no.
lakini leo nasema hapana. Mungu anashangaa.
God is surprised.
Leo amesema hapana, na kesho akuone tena amesema hapana, na kesho tena amekuona hapana.
Today he has said no. Tomorrow too to see you saying no. Another day to see you saying no.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo unakuja,
The power comes.
uwezo unakuja kutoka kwa Mungu, uwezo unakuja kutoka kwa Mungu.
The power will come from God himself. The power will come from God himself.
Ndio weza kuwa mwongofu, kutakasika ni vigumu, maana huna uaminifu kukataa mabaya.
That's why you may be saved, but difficult to be sanctified because you're not faithful to resist evil.
Kwa vile umeungamalana, wataka ubaya ukukatae wewe.
Because you've confessed the curses, you want the evil to go away from you.
Haleluya!
Hallelujah.
Wataka ubaya ukukatae wewe,
You want the evil to go away from you.
usikukaribie tena ubaya,
The evil never to come across again.
usinenewe tena mabaya,
Never to be mistreated anywhere.
usifanyiwe tena maovu.
Never to be abused anywhere again.
Ndio ujione ukasiriki,
Then you feel, I can't be hungry here.
utatiwa nguvu na Mungu.
You won't be strengthened by God himself.
Ndio Paulo anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
That's why Paul says, follow peace with all men,
watu wote kwa bidii
all people, diligently
na watu wote, si wale tu wa kufanyia mazuri, lakini unajitahidi kuwa mwaminifu kwa la Mungu.
with all people. Not only those who do good unto you, but you're diligent to be faithful in that of God.
Kweli huyu amenifanyia sio ya amani, ni ya vita, lakini la Mungu linasema samehe.
Truly, he has mistreated you somewhere. You had to fight maybe. The word of God says forgive.
Mungu amekuona, akuona umekuwa mwaminifu.
God to see you having been faithful.
Amekunenea vita kweli
You are to fight
ya matukano, ya fedheha, ambapo juzi na jana
that you are even to insult back maybe and dismay, whereby the other day and yesterday,
ungeteta, ungepigana, hata watu wanakujua hivi.
you'd have argued, you'd have fought back. People know you to be having that habit.
Ungezira, ungekataa, lakini Mungu akuone umefanyiwa hayo kweli, lakini unakuwa mwaminifu kwa neno lake,
You boycotted maybe. You would have rejected something, but God to see you. The same has been done unto you, but to become faithful in his word.
kuachilia.
Pardoning.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho tena akuone umeachilia, kesho tena akuone umeachilia.
Tomorrow again to see you pardoning. Another day again to see you pardoning.
Uwezo unatoka juu kwa Mungu.
The power will come from God himself to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Natiwa nguvu kiroho,
You'll be strengthened spiritually.
unatakasika.
You'll be cleansed.
Haleluya!
Hallelujah.
Wazungu wanasema practice makes perfect,
The wise say, zoezi uboresha.
zoezi huboresha.
Makes you perfect, right?
Amen.
Amen.
Ndio tuna mengi
That's why we have a lot.
tangu tuokolewe, tuna mengi mengi tumefundishwa kutoka, lakini uaminifu kutunza hayo hamna.
From the time we were saved, we've been taught a lot and a lot. But faithfulness, keeping all that, we are not that way.
Umeungama laana la kuchukia wazazi, la kutukana wazazi.
We've confessed our curse, hating parents, insulting parents.
Sasa wataka watu wakutendee mema,
So you want people to do good unto you,
wasikufanyie ya fedheha, maana wewe umetakasika.
never to dismay you anywhere, because you are cleansed.
Aliyekwambia ni nani?
Who told you that?
Kwamba ukitakasika sasa hutafanyiwa ya ufedhuli.
That once you're cleansed, now you'll never be dismayed anywhere.
Si hivyo.
That's not the case.
Haleluya. Huyo Yesu alitukanwa, alikuwa ni mdhambi wapi?
Hallelujah. Jesus was reviled.
Where had he committed sin?
Na kinasema alipotukanwa hakuregesha matukano.
And it says when he was reviled, he never reviled back.
Alipotishwa, alipoteswa hakuogofya.
When he was afflicted, he didn't scare anybody.
Alimkabidhi yeye aokoaye,
He dedicated to one who saves.
na hakuwa na hatia.
And he never had any fault with him.
Wewe kwa vile umetubulana,
For you, because you've confessed a curse
ulizoziona kwamba ndio zinakufanya uwe na uchungu
that you thought they took you to bitterness
nyumbani mwako au kazini kwako, sasa wataka yale ya uchungu
in your home, maybe in your place of work. Now you want the bitterness
yasinenwe kwako tena,
never to be spoken unto you anymore.
watu wakusujudie.
People to worship you.
Ni wewe uokoke, si ubaya ukuondokee, si ubaya usiweko duniani.
It's upon you to be saved. Not the evil to leave you, not the evil not to be present in.
Ni wewe mwaminifu kutunza la Mungu, kusamehe kwache.
It's upon you to be faithful and keeping the word of God, forgiving and pardoning.
Umeitwa mpumbavu, mjinga, huna maana, mwanamke, lakini la Mungu lasema achilie.
You are called stupid, worthless, a woman, but of God says pardon.
Na kesho Mungu akuone umeachilia hivyo hivyo.
Tomorrow God to see you pardoning all the same.
Tena kutoka ndani ya rohoni, uwezo unakuja wa kukufanya mwana wa Mungu.
And from down in your soul, the power will come, make you a child of God.
Uwezo unakuja, uwezo unakuja, uwezo unakuja, uwezo utakuja kwa mtu mwaminifu.
The power will come. The power will come. The power will come. The power will come to one who is faithful.
Haleluya!
Hallelujah.
Hicho ndio mimi nimekiona hicho.
That's what I've seen.
Amen
Amen.
kabisa.
Truly.
Uwezo utakuja
The power will come
wa kufanyika mwana kwa mtu mwaminifu,
to be made a child to one who is faithful.
ajitahidie kutunza la Mungu.
One who is diligent to keep the word of God.
Hata mume ashangae, hata mke ashangae, na ni mama huyu kweli,
The husband to be surprised. The wife to be surprised. Is she the same lady?
yale nimetamka tena bado anasonga ugali ananiwekea mezani.
What I've uttered unto her? And she's still cooking food for me.
Na zamani haikuwa hivyo.
And in the past, it wasn't the case.
Hata zira
She'll boycott
aende kulala,
and go to sleep.
mimi nangoja chakula nikidhani yuko jikoni, kumbe ameenda huko.
I'm waiting for food here, thinking she's cooking and she has gone to sleep.
Na maana nimenena ya fedheha.
Because I've been dismayed somewhere.
Lakini leo hata nimenena ya fedheha, lakini yeye, haleluya, ni kama sikunena haya.
But today I've been dismayed again. But for, hallelujah, it's as if she never spoke to.
Bado anatimiza la Mungu kutii, bado anatimiza la Mungu kutenda mema.
You still fulfill that of God to fulfill. She's still doing good unto the husband
Najitahidi kuwa mwaminifu kwa la Mungu.
and diligent to be faithful in that of God.
Kutakuja uwezo wa kufanyika mke mtiifu.
The power will come to be made a submissive woman.
Kutakuja uwezo kufanyika mume mwenye upendo kupita yote,
The power will come to be a loving husband, surpassing all.
hata ufanyiwe kubwa namna gani.
However you are mistreated anyway,
Uwezo utakuja uone unapewa uwezo wa kuchukuliana na manyonge, wa kuvumiliana na manyonge, maana Mungu amekuwa na mwaminifu.
you'll be given the power to bear with all that and persevere with all that, because God has seen you faithful.
Haleluya, katika maishani mwako.
Hallelujah. In your life.
Tusomee hiyo Timotheo tena, hiyo la jana, hiyo Timotheo wa kwanza 1:12.
Read for us again the book of Timothy. 1 Timothy chapter 1:12.
Ndio msihubiriwe mkaacha neno la Mungu hapo hapo.
Don't be preached to and leave the word of God right here.
Enda kaa chini.
Go sit down.
Unataka baraka zile na baraka zile na baraka zile.
You want various blessings around you.
Ndio Yesu akasema aliye mwaminifu kwa kile kichache, kwa kile kidogo,
That's why Jesus said, one who is faithful in the little
atapewa kuwa mwaminifu kwa yale makubwa. Na
shall be given to be faithful in the great.
ikiwa huwezi kutunza 100 tu ya mwingine, umeambiwa umpelekee,
If you can't keep somebody's one, you've been told, take this parcel to somebody,
haifiki utakakoenda
you won't treat to the owner.
kule umetuma upeleke.
Whatever you've been sent to take.
Tena wangoja upewe elfu yako
Then you are waiting to be given your 1,000 shillings and your hundreds.
na mamia yako, na hapa ya mwingine huwezi tunza,
And somebody's money here, you can't keep it safe.
huwezi.
You can't be given.
Mungu hawezi.
God can't do that.
Tusomee hiyo Timotheo hiyo
Read for us Timothy.
wa kwanza 1:12.
1 Timothy chapter 1, 12.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
And I thank Christ Jesus our Lord, who hath enabled me, for that he counted me faithful, putting me into the ministry, who was before a blasphemer and a persecutor and injurious, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief.
Nilifanya hivyo kwa ujinga, maana ile kweli ilikuwa sijaijua.
I did that out of ignorance because I never knew the truth.
Paulo anasema nilifanya hayo kwa ujinga, maana ile kweli nilikuwa sijaifahamu.
Paul says so. I did that out of ignorance because the truth I had not discerned.
Ile kweli ilikuwa sijaifahamu.
The truth I had not known.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana alipoona ile kweli chache ambayo nimeifahamu, nimeitunza, akanitia nguvu na kuniweka katika utumishi wake na kuniokoa zaidi na zaidi.
But the Lord, when he saw the little I've known, I've kept it forth, he strengthened me and set me to his ministry and set me more and more over.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe una mangapi umefundishwa?
How much have you been taught?
Haleluya.
Hallelujah.
Una mangapi umefundishwa?
How much have you been taught?
Unaishi muongo, hujafundishwa uongo ni dhambi.
You live a liar. You haven't been taught to lie.
Unaishi na uchungu, hujafundishwa uchungu ni dhambi.
You live with bitterness. You've never been taught to live with bitterness.
Lakini wangoja watu wasikunenee ya uchungu,
But you're waiting people never to bring all bitterness unto you.
ndio useme laana yangu ile Mungu alinisamehe.
And say, God forgive me my curse.
Maana hata nimenenua ya uchungu, lakini moyo wangu
Because
haukuchukulia maanani hayo.
I never reacted with the bitterness.
Hapana.
No.
Ufalme wa mbinguni, Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa unapatikana kwa nguvu, na mwenye nguvu ndiye anauteka.
The Bible says the kingdom of heaven, from the days of John the Baptist to date, it's obtained by power. And one who is strong is the one who will inherit it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Wataka makubwa yaje na madogo huwezi.
You want great to come unto you, yet you can't manage the little one you have.
Wataka wekwa kwa mamlaka
You want to be given the authorities,
ya milioni ya kazi na 2,000 zinakushinda kutunza.
managing the millions, and only 2,000 shillings you can't keep it safe.
Kivipi?
How does that happen?
Amen.
Amen.
Huwezi.
You can't.
Ndio tulifundishwa kuna laana humfanya mtu awe mtumwa wa mabaya.
That's why we were taught there's a curse making one to be a slave of evil.
Na tumeungama na kutubu na kuungama,
And we've confessed, repented and confessed more.
lakini kitu kimekosekana ni uaminifu.
But what is missing is faithfulness.
Umeungama laana, wewe ndio umesamehewa.
You confess a curse, you are the one forgiven.
Sasa usitake watu
Now don't wish people
wasikutendee mabaya, maana wewe umetakasika.
not to mistreat you because you've been sanctified and say, now I'm saved.
Ndio useme nimeokoka. Ni wewe mwaminifu kwa la Mungu.
It's upon you to be faithful in that of God.
Linasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
It says, follow peace with all men.
Watu wote.
All people.
Je, watu wote ni wa maneno ya amani?
Are all people treating you good?
Niwe na amani na watu wote, kwani watu wote ni wana maneno ya amani?
I have peace with everybody. Does everybody have me peace?
Lakini anasema watu wote uwe na amani nao.
But he says, all people have peace with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wote uwe na amani nao.
All people have peace with them.
Wenye kutukana,
Those who insult you,
wenye maneno ya uchungu, ndani ya moyo wako uwe na
those who bring bitterness unto you, down in your heart have peace.
amani kama tuliofunikwa nayo mkutano mpaka leo.
Peace. As we heard during the crusade, even today.
Mimi nikitembea naona kama natembea kwa baridi.
When I walk around, I feel the coldness and the breeze.
Nasikia tu humo moyoni mwangu amani.
I feel in my heart the peace is so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia amani tu, sina neno na mtu.
I feel peace, nothing against anybody.
Na huo ndio wokovu.
And that is salvation.
Amani.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba yote ni ya amani.
It doesn't mean all is good around me.
Hata wasiotenda ya amani.
Even those who don't do good unto me,
Mimi nasikia kusema Mungu wasamehe, wajue wafanyaje.
I feel like saying, God forgive them. They don't know what they're doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, fulani anawaza hivi na fulani anawaza hivi, fulani anakuwazia hivi.
I don't know, so-and-so is thinking this, and so-and-so is thinking about this, so-and-so is saying this about you.
Mimi nasema wajue wafanyalo, Mungu wasamehe.
I say they know not what they're doing. God forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na sikuwa hivyo zamani.
And I wasn't that way in the past.
Nilikuwa mtu wa uchungu, malaumu na manunguniko.
I was one of bitterness and blaming, murmuring.
Lakini nikakaa chini nikasema, je, Yesu akaja leo niko hali hii?
But I sat down and said, should Jesus come today in this nature, one who doesn't forgive, murmuring and blaming and questions, will I get to heaven?
Mtu asiyesamehe, wa manunguniko, wa malaumu, wa mbona, je, nitaingia mbinguni? Nikajibu mwenyewe hapana.
I answered myself, no.
Sema Mungu wa mwanzilishi niokoe.
Then I said, God of the founder, save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Niokoe.
Save me.
Je, Yesu akaja leo aniite kwenda mbinguni na hali hii ya uchungu, ya kutokuwa mwaminifu, haleluya, ya Kuregesha mabaya kwa mabaya.
Should Jesus come today to call me to heaven with this nature, bitterness, not being faithful? Hallelujah. Reviling back.
Je, nitaingia mbinguni?
Will I get to heaven?
Nikajibu mwenyewe hapana.
I said to myself, no.
Nasema, Mungu nitie nguvu.
I said, God, strengthen me.
Maana wewe ulisema kila amri uliyoweka hapa ndani hapa uko uwezo wa kumfanya mwanadamu aitii.
Because you say, every commandment you set in the Bible, you have the power to give one to obey.
Nipe uwezo huo, niumbike sawa sawa na neno lako.
Give me that power. To be created according to your word.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio waambia kuokoka
That's why I normally tell you salvation
sikuwa na kuvaa huku sio kuokoka.
is dressing neat this way doesn't mean salvation.
Kuwa na magari mazito sio kuokoka.
And having heavy vehicles doesn't mean salvation.
Watu ndio watakushangaa, lakini Mungu hashangai.
People will be surprised with you, but God is not surprised with you totally.
Muvipate vitu hivyo kwa njia ya halali.
Have them legitimately.
Una ndege zote ulimwenguni, lakini uzipate kwa njia ya halali.
You own all the flights in this world, but not legally.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na manyumba hata ya dhahabu, lakini umeyapata kwa njia ya halali.
And have golden houses, but not in a legal way.
Utaona ulalapo humo ndani huna hofu.
Whenever sleep there, you don't have the fear.
Huna hofu. Huna hofu kwamba
You don't have a fear that
mwenye yule nilinyang'anya hela yake anaweza kuja.
maybe whoever robbed his money will come unto me.
Utaona usingizi wako ni wa amani.
Your sleep will be very cool.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msiwe watu wa kukimbilia mali ya dunia hii.
That's why don't be people who rush to the wealth of this world.
Maana Paulo anasema
Because Paul says,
kupenda fedha ndio njia ya kufarakana na imani.
loving silver or money is the way to separate yourself from faith.
Ndio njia moja ya kufarakana na imani.
That is one way to separate yourself from faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupenda fedha
Loving money.
ndio watu wanaoana,
That's why people are killing each other.
maana amezuilia njia ya kupata fedha.
Because he has stopped some way to get the money forward.
Na mtu kama huyu ni mtu hana nia ya ufalme wa mbinguni.
And such a person is one, he's not minding the kingdom.
Atajaa chuki na vita,
He'll get to hatred and battles
maana umemkosesha hela.
because you made him miss money,
Asijue ya kwamba akakata roho leo haingii katika ufalme wa mbinguni.
not knowing that should he pass on today, he'll never get to the kingdom of heaven.
Na hata ukawa na fedha zote duniani, ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika roho.
And however you own all the money in this world, the kingdom of heaven is not meat and drink. It's righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Basi mimi nikijua hilo, hata sioni chochote ni kitu.
So once I know that, I don't treasure or value anything around me.
Ndio juzi niletewa friji limefika huko,
That's why the other day, a very big refrigerator was brought unto me.
hata silifungui fungui kila saa.
I don't open it many times.
Ni vitu vya dunia hii,
These are the items of this world.
utaviacha hapa duniani, utarudi tupu.
You leave them right here in this world.
Ulikuja tupu, utarudi tupu.
You came naked, you go back naked.
Basi ni kwa mtu kwa sababu anatafuta vitu hivi.
So I offend somebody because I'm seeking for this item.
Hata ilikuwa sina mawazo hayo mimi.
I never thought of the same totally.
Ni kwa sababu Mungu anasema ni vyetu, ni vya hapa duniani,
But because God says, of this world are ours,
akaamuru ikaletwa.
he commanded, then it was brought unto me.
Unaweza kuja ufikirie kumejaa pesa nyumba hiyo, hakuna.
You can come to my place and say there's a lot of money in my home.
Lakini kuna vitu ambavyo ni vya pesa.
But there are things that cost money.
Hakuna pesa, ni mtu alileta.
No money. This one was brought this.
Amen.
Amen.
Viko humo, sina hofu wala kusikia kuhukumika, hiki sijui nilikipata kwa njia gani.
They are there. I don't have the fear or feel condemned. I don't know how did I obtain these.
Viko humo, dhamiri yangu ni safi,
They are there, but my conscience is very clean.
maana sikuvipata kwa njia ya mkato.
Because I didn't obtain them in a shortcut way.
Viko humo, dhamiri yangu ni safi.
My mind is very clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kanyaga taili, dhamiri yangu ni safi.
I'm stepping on the tiles, my conscience is very clean.
Maana ni dada mwenyewe aliamriwa akasema, je, sitting room yako imewekwa tiles?
Because
Nikamwambia
one sister was commanded to bring me the tiles.
akasema pesa ndio hiyo, nunua wewe.
She gave me the money, buy the tiles.
Mwingine naye akasema, je, sitting room yako ina nino?
One also said, you are sitting room.
Nipimie. Nikampimia naye.
I measured, then I measured again for him.
Haya, nikaweka tena huko kwingine.
Then I added more tiles to other rooms.
Na kanyaga taili, lakini sina hukumu nayo.
I'm stepping on the tiles, but I don't have the guiltiness.
Dhamiri yangu ni safi.
My consciousness is very clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala sina hukumu.
Neither do I have the judgment.
Hata kuwe na mtu ndani uliipataje?
Want to speak to me, how did you obtain this?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yesu akawaambia, ninyi msitafute mtakula nini au mtakunywa nini.
That's why Jesus told them, don't seek of what you'll eat or drink.
Utafuteni kwanza ufalme wa Baba Mungu, na haya mengine Bwana atawapa.
Seek first the kingdom of the Father God, and the rest the Lord will give unto you.
Bwana atawapa.
The Lord will give unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa na mawazo, niliona huyu mzee ana gari Probox.
I saw our elder here with a Probox.
Basi nikawa hapa na nikawa nikikodisha hapa Marekani nikienda kwetu.
So I was right here. I used to hire one from Mariakani going to a village.
Kienda kwetu na kukodisha hapa, basi nikaipenda Probox, nikasema kama ni gari nataka gari kama Probox.
Going to a village, I used to hire Probox. I just wanted a Probox with me because no cost with it.
Maana naiona haina gharama. Tena ina buti kubwa, waweza weka hata gunia la mahindi hata mawili.
A very big space, you can carry the maize.
Mimi nikawa naomba Probox mimi.
I was asking for Probox.
Amen.
Amen.
Hata sitaki makubwa, ni gari nzuri.
I was not seeking for big things.
Kodisha, unatia mafuta tu 2,000, unaenda kwetu.
You hire fuel 2,000 shillings.
Unarudi, anachukua mwenyewe na imejaa mafuta.
You go and come back, then you take it to the owner.
Ikawa ndio mawazo yangu mimi sasa.
That was what I was thinking for.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu mwenyewe
God himself loved.
akapenda niwe na gari.
God loved me to have my own vehicle.
Na hata haimo hapa moyoni mwangu.
And it's not even valuable in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikasema ndugu huyo angenipa hela huyu.
So I said, this brother was giving me money.
Ningejengea mwana yule na yule na yule.
I would have constructed for my mother and other people around.
Ningefanyia maendeleo mengine.
I would have done many developments.
Lakini akasema enda dukani huko kwa showroom, kachague gari aina hii, tena akataja ya gharama matupu.
But he said, go to the showroom and choose this type of vehicle, very costly vehicles, right?
Nikaenda huko Toyota.
I went to Toyota.
Nikamwambia yako ghali.
I told him it's so costly.
Akanambia kwa nini ghali wasema ghali? Namwambia yako ghali.
He told me how costly, because it's millions of money.
Maana ni mamilioni ya pesa. Nikamwambia hii umesema iko ghali, iko ghali hii.
I told him this is so costly.
Akanambia pastor wasemaje?
He said, Pastor, what do you say?
Si tumewekwa duniani tuwe na vitu vya gharama.
We've been set in the world to have these costly items.
Lakini namwambia hii ni ghali mno.
But I tell him this is so costly.
Akasema hiyo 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 hiyo.
He said the same, same vehicle.
Waambie wanitumanie invoice hii.
Let them send me the invoice.
Nijue nione ni pesa ngapi.
I see the cost.
Haya, andikeni pro forma invoice.
Okay. You write the pro forma invoice and send it.
Akalipa mpaka akamaliza.
He paid till he finished it.
Hakunipa hata sumuni.
He never gave me even 50 cents.
Kalipa huko.
He paid from wherever he was.
Haya, akaambiwa haya nenda ukachukue gari.
Then he was told, go and pick your vehicle.
Mimi nilikuwa nataka Probox.
I just wanted a Probox in me.
Amen.
Amen.
Ndio msiwe watu hata ufanye dhambi kwa sababu watafuta vitu hivi.
That's why don't be people. You commit sin because you're seeking for material.
Hivyo vyote ni vyetu.
All that belongs to us.
Utafuteni kwanza ufalme.
Seek first the kingdom.
Mjifunze kuwa waaminifu kwa la Mungu.
Learn to be faithful in that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Vya duniani ni vyetu hivi.
Of the world belong to us.
Leo nikiwa humo ndani sina hukumu.
Today, in there, I'm not guilty.
Sina hukumu ya mtu.
I'm not guilty, totally.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina hukumu.
I'm not guilty.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anawawazia mema
So, God is thinking good upon you.
na anataka awabariki.
And he wants to bless you.
Ndio anasema katika Luka 16:10,
That's why he says in Luke 16:10,
aliye mwaminifu kwa kile kidogo atapewa mwaminifu kwa yale makubwa naye.
one who is faithful in the little will be faithful in the great things too.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeandikwa kazi ofisi, ni office messenger.
You've been employed as an office messenger.
Tayari hapo hapo wakosa uaminifu hapo.
In there, you're not faithful.
Umeambiwa peleka barua hii na pesa za mtu.
You've been told, take this letter to somebody.
Unasema nimeiposti imeenda, kumbe umekula.
You say, I have posted, yet you've not posted.
Sasa Mungu anaangalia.
So God is looking at you.
Sasa pengine ungepewa madaraka mengine makubwa.
Maybe you would have been promoted higher.
Hata mkubwa asipoona, lakini Mungu juu ameona.
Even if the boss doesn't see, but God above has seen you.
Ameona tayari huyu akawekwa madaraka makubwa kwa kampuni ya mtu, ataharibu kazi za mtu.
He has seen already for you. Should you be set in a higher promotion, he'll spoil somebody's work because he's not faithful.
Maana hana uaminifu. Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa madaraka haya madogo yenyewe ya office messenger hii tayari amekosa uaminifu,
If this law already you're not faithful,
je, akawa kwa madaraka makubwa, si ataharibu kazi za watu?
suppose now he's set in a higher promotion, he'll corrupt people's work because you're lacking faithfulness.
Na amekosa uaminifu. Tusomee hiyo Luka 16:10.
Read for us the book of Luke 16:10.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
He that is faithful in that which is least is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much.
Aliye mwaminifu kwa lililo dogo sana atapewa kuwa mwaminifu kwa yaliyo makubwa.
One faithful in the least shall be given to be faithful in much.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno uaminifu
The subject faithfulness.
ndio Narudia kusema neno hili si kwa sababu ya vitu vya duniani tu.
That's why I repeat saying, it doesn't mean for the sake of the property of this world only.
Wataka kiroho chako kikue,
You want your spirituality to grow
ujazwe nguvu za Mungu,
and be filled with the power of God.
lakini Mungu haoni kwa yale ya machache ya rohoni ambayo umeyajua unayatunza.
But God doesn't see it. In the little spiritual matters, you know, at least keeping them.
Kukasirika kukija unakasirika,
When anger comes, you get angry.
kuchukia kukija wachukia.
When hatred comes, you hate ahead.
Utakuwaje kiroho?
How will you grow spiritually?
Mungu hakuone angaa ya kuchukia yako, lakini akuone moyoni umesamehe, umeachilia.
God to see you hatred is around you, but to see you in your heart forgiving and pardoning.
Hata mtu huyo ambaye amekufanyia ya chuki ambayo ni ya kuwa uchukie, una amani naye tena kutoka ndani ya roho yako.
One who has hated you, that you are to hate back, you have peace with him from down your heart.
Akuone hivyo,
God to see you that way.
Mungu atakutakasa.
God will cleanse you.
Haleluya.
Hallelujah.
Akupe uwezo wa kusamehe hata ukafanyiwa kubwa
To give you the power to forgive, however the problem is big,
ambalo watu hata wanaweza kusema kama ni mimi.
that people can be shocked and say, if it were me, because he has seen you faithful,
Maana alikuona mwaminifu kwa kusamehe ndugu yako, jirani yako, mkeo, mumeo
forgiving your wife, your neighbor, your brother, your husband, in the little.
kwa madogo yale. Haleluya.
Hallelujah.
Atakupa uwezo wa kusamehe hata kwa makubwa nayo ambayo ni ya mtu afunganye na aende kwao.
He'll give you the power more to forgive even big stuff that one would have packed and go to their home.
Hata wanawake wa mtaani wakwambia, kama ni mimi vile nimetukana usiku kucha, nimesikia babake fulani akitukana, kama ni mimi.
The women in the village to say, if it were me, how that father was insulting the whole night.
Kwani mume ni yeye peke yake?
Is he the only husband?
Lakini unasikia moyoni umepewa uwezo wa kusema hajui asifanyalo, ni shetani ndiye amemfanya atukane hivi.
But in your heart you feel you've been given the power to say he doesn't know what he's doing. The devil has made him or her insult that way.
Na pepo wakimpa mtu kuchafuka hivyo, huwa anakutafuta wewe uliye mzima uingie dhambini.
And when a demon defiles somebody, normally is seeking for you who is sober to get to sin.
Mtu anapokutukana wewe jinga, pambavu, huna maana, Mungu anakugeukia wewe unaitukana.
When one is insulting you, stupid and worthless, God is turning to you who is insulted.
Haangalii yule.
He doesn't look at that one who is insulting you.
Utasemaje?
What will you say back?
Kutainuka nini moyoni mwako?
What will spring in your heart?
Maana hayo yamenenwa, matukano yameingia, si dhambi yako.
Because he has spoken that way. Insults have come unto you. It's not your sin.
Kiingiacho mtu akimtii mtu unajisi, lakini kile kitokacho Mungu anakuangalia.
What gets unto you doesn't defile you. But now what is getting out? God is beholding.
Umjinga Rimba, una maana, mpumbavu.
You are stupid, Rimba, and worthless and stupid.
Sasa yule atukanaye Mungu amwangalia, ananiangalia mimi.
Now one insulting, God doesn't look at him, but is beholding at you.
Moyoni mwako utatoka nini?
In your heart, what will come out?
Utatoka uchungu?
Is it bitterness?
Utatoka ghadhabu?
Is it wrath?
Basi Mungu anakuangalia unayetendewa baya.
That is it. God is normally looking at you who is mistreated.
Je, utakuwa mwaminifu usamehe, uachilie, useme hajui afanyalo?
Will you be faithful to forgive and say he doesn't know what he's doing?
Hata umuombee yeye kwanza, yeye usikie wamuombea yeye, Mungu msamehe.
And pray for him, in fact. Feel like praying for that person. God forgive this person here.
Mtu anapokutendea ubaya, Mungu anakuangalia kwanza, umuombee, umsikitikie yeye kwanza kwa kukutukana hivyo na kukutendea hivyo mabaya, amefanya dhambi mbele za Mungu.
Whenever one is mistreating, God is looking at you. You be sad for him. Insulting you that way and mistreating you that way, he has committed sin before God.
Mungu anataka akuone unamhurumia kwanza. Mungu
God wants to see you empathetic unto him.
msamehe, muokoe,
God forgive and save this person here.
hajui afanyalo,
He doesn't know what he's doing.
na unisamehe mimi nami.
And forgive me too.
Hata ndugu yule achafuke vile, atukane vile, hata kama huna kosa, lakini unamwambia Mungu nisamehe kwa kila misemo au menendo au matamshi ambayo yamemtia yule dhambini.
For this brother to be violent this way and insult me that way. Even if you don't have a fault, but you tell God, forgive me. In what I utter, or maybe the conduct, or the utterances that have got this person to sin.
Mungu anakutaka umhurumie yeye anayekutendea mabaya,
God wants you to be sympathetic to one who is insulting, because he has got to sin.
maana ameingia dhambini. Usijihurumie wewe, usijisikitike wewe umefedheheshwa, hata umeaibishwa.
Don't be sympathetic to yourself, and don't be sad to yourself that you've been ashamed.
Kwa nini ananifedhehesha, ananiaibisha?
Why has he ashamed me?
Mungu anakutaka umhurumie yeye anayekutukana, maana yuko dhambini.
God wants you to be merciful to him because he dwells in sin.
Hiyo ndio roho ya Kristo.
That is the spirit of Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio roho ya Kristo, hiyo
That is the spirit of Christ.
roho ya Kristo.
Spirit of Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio roho ya Kristo.
That is the spirit of Christ.
Amen
Amen.
kabisa.
Truly.
Na Mungu akuone leo umeachilia hivyo, na kesho mafanywa hayo, na moyoni, ndani ya moyo umeachilia hivyo, umesamehe.
And God to see you. Today you pardon this way. Tomorrow the same done to you. And in your heart you are pardoning still. Forgiving.
Atakupa uwezo
He'll give you the power
Na Mungu anajua huyu ikiwa anaweza kusamehe jirani yake, mtu mmoja huyo anaweza kumsamehe, basi atakupa uwezo wa kusamehe hata wengi.
And God knows for you, if you can forgive your neighbor, you can forgive this one person here. He'll give you the power to forgive more.
Lakini ikiwa huyu mke mmoja huwezi kusamehe, watoto wawili huwezi kusamehe, tena wataka uongoze wengi.
But if one wife you can't forgive here, two children you can't forgive, then you want to lead many.
Haleluya!
Hallelujah.
Kivipi?
How does that happen?
Si utajinyonga?
You'll strangle yourself.
Wataka upewe mamlaka ya wengi, na huyu mmoja, mke, mume, mwana mmoja amekushinda, umejaa ghadhabu na uchungu.
You want to be given authority upon many, and only one, the husband, the wife or the child is disabled. You are full of wrath and bitterness.
Je, wengi?
What about many?
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa watakufanya ujinyonge ukaingie baharini, kaina dunia, mimi naenda.
They'll make you commit suicide and get to the sea. There's no meaning of living. Let me go.
Haleluya! Tena wataka uwe manager, maana ulisomea degree ya kuongoza,
Hallelujah. Then you want to be a manager because you have a degree to lead many.
na huyu customer mmoja mkeo amekushinda, hata anakufanya walala nje kwa magesti.
And only one customer your wife has defeated. She is making you sleep outside in the guest house.
Je, kampuni yenye watu wengi
What about a company full of many people?
na wamejaa laana mbalimbali,
And they are full of various curses.
utaweza kuwaongoza kivipi?
Will you truly lead them forth?
Haleluya!
Hallelujah.
Utaweza kuwaongoza kweli?
Will you lead them truly?
Huwezi.
You can't.
Ndio wengi mwatafuta madaraka hampati,
That's why many are seeking for promotion. It will never happen unto you because you're not faithful.
maana si waaminifu. Haleluya!
Hallelujah.
Huyu mmoja amekushinda, anakujaza uchungu, hata wakosa kula, hata amekusongea chakula unazira kula, unalala njaa.
Only one person has defeated you, getting you to bitterness. You fail to eat. Food is ready, you boycott the food in the home.
Tena wataka waandikwe manager, upandishwe cheo, upewe madaraka ya kuongoza kampuni.
Then you want to be promoted a manager and promoted more. And be given the promotion to lead the company.
Na hii kampuni ya mmoja, mke, mume, mwana wawili wamekushinda,
And the company, one person next to you, you can't manage.
mpaka wasikia kujinyonga.
You feel like strangling yourself.
Je, kampuni ya watu milioni 10,000?
What about a company, 10 million or 10,000 people in that company?
Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi
You can't.
tena, hutaweza basi.
And you'll never be able to work out.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio neno uaminifu.
That is the topic, faithfulness.
Akaniweka katika utumishi wake.
He set me to his ministry.
Japo hapo kwanza nilikuwa mtukanaji
Though at first I was a blasphemer and riotous, but I did that out of ignorance because I had not known the truth.
nampiga watu, lakini alifanya hivyo kwa ujinga, maana ile kweli sijaijua. Haleluya!
Hallelujah.
Ile kweli sijaijua.
I had not known the truth.
Je, sisi ni kweli ngapi tumezijua?
How much have we known about the truth?
Yusufu akawekwa katika madaraka ya Misri yote, yeye ndiye general manager
Joseph was endorsed in Egypt as the general manager upon all the stores.
wa ghala zote. Mungu alipomwona ametimiza uaminifu,
When God saw him, he had fulfilled faithfulness.
kuwa mwaminifu kwa mke wa mwingine,
To be faithful in somebody's wife.
hata amefungiwa mlango na mke wa Potifa,
He was shut in a room by Potiphar's wife.
na ni barobaro, miaka 30 hajaoa, lakini amekataa dhambi, ameheshimu mke wa mwingine.
And he was still youthful, 30 years of age, not married. But he had resisted sin. Honor somebody's wife, no.
Hapana, nimepewa mamlaka kweli ya vyote, lakini si wewe.
I've been given to rule all, but not you.
Akakimbia.
He flew away.
Ndio Mungu akaona ni mwaminifu huyu, maana wengi watamkimbilia.
That's when God saw him faithful, because many will go unto him.
Ndio akawekwa kuwa general manager wa ghala zote za Farao Misri kote,
He was said to be the general manager upon all Pharaoh's granaries and stores.
na Misri yote na dunia yote,
And the entire world, even Egypt itself.
watu watakimbilia Misri kununua chakula, maana njaa kubwa iliingia nchi hii, na ni yeye ndiye msimamizi mkubwa.
People will go to Egypt buying food. Because great famine attacked the world. It is the only one, the greatest manager here.
Aliwekwa madaraka hayo maana alionekana mwaminifu,
He was set to that promotion because he was faithful.
maana wake za watu watamjia wanunue chakula.
Because people's wives will come unto him and buy food.
Angetenda dhambi nyingi, hata wapatie chakula bure huko awatendee dhambi, lakini Mungu hakumweka pale bure.
He would have committed many sins and give them food freely and commit sin. But God never set him there in vain.
Alimuona mwaminifu kwa mke wa mwingine, ndio akawekwa kuwa general manager,
He saw him faithful to somebody's wife. Then he was said to be the general manager.
maana atakimbiliwa na wake za watu, wasichana wa watu watatumwa, endeni mkanunue chakula Misri kwa Yusufu.
Because people's wife will go unto him. People's girls will be sent to Egypt to buy food.
Akajua huyu atakuwa mwaminifu kwa wasichana wa watu na kwa wake za watu, ndio akapandishwa madaraka.
He will be faithful to people's daughters and people's wives. That's why he was promoted high.
Wewe wataka madaraka ikiwa msichana wa mtu tu waweza kumfungia nyumba?
You want the promotion, yet you can lock somebody's girl in your house.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka madaraka ya uongozi watu wengi kivipi?
You want the promotion to lead many how?
Ndio muwe muangalie sana.
That's why, look very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuwekwa madarakani Yusufu bure, kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa madogo, mke wa mtu.
He wasn't promoted in vain, Joseph, because he was faithful somewhere.
Ndio Mungu akajua huyu mtu ni mwaminifu,
That's why God knew this person is so faithful.
akapandishwa madaraka Misri yote.
He was promoted and endorsed in Egypt.
Hakuna kitokacho bila Misri, bila Yusufu.
Nothing getting out without Joseph's consent.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ile mtu mwingine angeweza.
Someone else could not do that work.
Wake za watu kutoka kote huko
People's wives coming from all locations.
Misri yote na hata huko kwa kina Yusufu, sijui baba zake wakaja, ndugu zake kutoka huko.
The entire Egypt, where Joseph came from, his fathers, his siblings came from his side.
Na si hao tu waliokuja huko, nao kulikuwa na njaa huko.
And not only them who came, they were also experiencing hunger.
Warembo wote walikutoka huko huko, wakubwa kwa wadogo, weusi kwa weupe, wanakuja kwa Yusufu.
All the beautiful ladies were coming from that side, young and old. All the black and light-skinned, they were coming to Joseph.
Haleluya.
Hallelujah.
Anawekwa kwa utumishi huu kwa nini?
He said to the ministry, why?
Maana alionekana kuwa mwaminifu,
Because he was approved to be faithful.
alikataa dhambi.
He resisted sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile dogo la kushinda 100 yenyewe watetemeka kutolea Mungu,
The little defeats you. 100 shillings you are panicking to give unto God.
tena wataka maelfu.
Then you want thousands to come unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
100 yenyewe kusema hii sadaka hii, wasema zinaenda wapi?
Only 100 shillings to say these alms, you question, where does it go?
Tena wataka Mungu akuweke mamlaka ya maelfu, utapata.
Again, you want God to set you in the authority having millions.
Amen.
Hallelujah.
Watamani maelfu uwe nayo, ikiwa 100 watetemeka hiyo 100 hiyo,
You desire millions or thousands to have them. If 100 shillings, you're panicking.
mpaka Mungu akuone
Till God sees you
mwaminifu na hii
faithful with this little here.
kutoka ndani ya moyo wako.
From down your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo neno lina undani mwingi sana, si kwa ajili ya vitu vya duniani tu, hata kwa mambo ya rohoni.
So it's so deep, the topic. Not only for the secular items, even in the spiritual matters.
Wataka kiroho chako kikue, nguvu za Mungu zijazwe,
You want your spirituality to grow, the powers of God to be filled in you.
uwe mwaminifu pala Mungu kutunza.
Be faithful in that of God keeping.
Kornelio akawa mwaminifu,
Cornelius was faithful.
amejua kuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
He knew praying to God and giving people alms.
Kinasema akafanya hivyo daima,
The Bible says he did that endlessly.
mwaminifu daima.
Faithful perpetually.
Mungu akasema ehe, mtu ambaye amekuwa mwaminifu ametunza haya mawili, amejua neno kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu, amehakikishiwa hii ni kweli.
God said, now, one who has been faithful keeping these two matters, he knew giving people alms and praying to God. He was made to prove this truth.
Kinasema aliifanya daima.
It says he did perpetually.
Mungu akajua sasa huyu kamuongezea mengine ya Mungu pia nayo atayatunza nayo.
God knew, should I add him more that is mine? He'll also keep the same.
Ndio akaambiwa tuma mtu Yafa, kuna atakuja kukuambia lingine la kufanya, maana ameonyesha uaminifu kwanza kwa yema.
Then he was told, send one to Joppa. He'll come and tell you something else to do. Because he showed faithfulness in the two.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaona muujiza wa malaika akaja kwake.
Then he saw a miracle, an angel coming unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro akasema mimi siwezi kwenda kwa mtu kama huyo.
Peter said, I can't go to such a person.
Mtu huyo ni mbaya sana.
This is a very evil person here.
Akaambiwa hapana, huyo mtu huyo, haleluya,
He was told no. Hallelujah.
ni mchafu.
He's defiled.
Akamwambia huyo ni chombo changu kiteule
He was told, this is an elect vessel of me
na ameona maono, kwa hivyo usimuite mchafu.
in their sin vision. So don't call him unclean.
Haleluya.
Hallelujah.
Enda, maana mimi nimekutuma.
Go because I've commanded you to go.
Petro akasema ni basi nitaenda.
Peter said, it's okay, I'll go.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe watamani miujiza ije kwako na huna uaminifu.
You too, you desire a miracle to come unto you, and you're not faithful.
Wataka uone malaika wakujie wakubariki na huna uaminifu.
You want to see the angels to come unto you and bless you, and you're not faithful.
Umejua mangapi ya Mungu? Mengi.
How much of God do you know? A lot.
Unaweza chukia, unaweza kasirika,
You can hate, you can lose your mind,
unaweza kula cha mwingine,
you can eat somebody's item,
unaweza kula visivyo haki,
and you can eat what's not right for you to eat,
tena hata huna hukumu ya Mungu.
and you don't have the mercy of God in you.
Asha.
What is it?
Tena wataka makubwa yaje.
You still wait for much great things to come.
Basi utaishi mtu wa kudoya doya hivyo, doya doya hivyo,
So you live begging and begging that way.
utawekwa kwa mamlaka ya makubwa.
You'll never be said to authorities.
Na Mungu ametuitia mema.
And God has called us for good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kila neno Roho analoamuru
So every word the Spirit commands,
ukilikaa na kulitafakari lina kusudi lake.
should you sit and meditate,
Lina kusudi yake.
it has a purpose in you.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu.
So we thank our God.
Leo ni siku ya maombi, barua ziko hapa nyingi.
This is a day for prayers. Prayer requests are here.
Mwingine juzi alipiga simu kutoka huko Witu
One the other day called from Witu at night,
usiku kama saa 9:30.
around 3:30.
Nina mwanangu hapa.
I have my child here.
Nimeona nipige maana nimevumilia.
I've thought better to call you because I persevered for long.
Amefungwa choo muda mrefu.
He can't relieve himself for long.
Amefungwa kula muda mrefu.
He can't even eat for long.
Tumevumilia.
We have persevered.
Oh, kwa hivyo mwatakaje?
Really? Okay, so what do you want?
Tunaomba uombe.
We ask you to pray.
Oh, mnaamini Mungu wa sema tuombee jamani.
All right, so you believe. God of. He said, pray for us, dear.
Usiku wa manane.
Midnight.
Mimi simu yangu huwa haikai mbali, nakaa hapa chini.
Normally my phone is not far from me, just next to me.
Silali nayo maana si vizuri, lakini naiweka kando hapa.
It's normally just close to me.
Ikisema mbere nimeishika tayari.
When it's ringing, I pick it straight away.
24 hours.
24 hours operation.
Amen.
Amen.
Na ukipiga alafu ikatike sikupigii.
And should you call only once, I can't call you back.
Na ngoja kama mkweli mtu ana haja atapiga tena.
I'm waiting. If truly you have some need with you, you'll repeat again and call again.
Sipigi.
I don't call.
Ngara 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 alafu izime.
Only once, then it goes off.
Basi nikutafute.
So I start seeking for you.
Mtu ndiye anatafuta Mungu, si mtu wa Mungu atafuti watu.
You are the one seeking God, not God to seek you.
Yule aligonga, akagonga, akagonga amenyamaziwa, kagonga amenyamaziwa.
One who knocked and knocked and knocked quiet, knocked quiet again.
Labda niwe nimejua huyu ni nani.
Unless I know who you are.
Lakini ngere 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 ngere.
But just one missed call.
Na pengine nichelewe kuishika izime gidi.
Maybe I'm late to pick the call, then it goes.
Sipigi na ngoja.
I won't call straight.
Kama kweli ni mtu anahitaji atapiga tena.
I'll wait to see whether you are in need.
Maana yule mjane aligonga na mtu amesema sitafungua.
Because the widow knocked and the governor said, I won't open.
Mpaka akasema huyo mtu anasumbua kwa nini?
Till he said, this person is troubling us here.
Wewe ukipiga simu wasema labda nasumbua.
So when you call, you say, maybe I'm disturbing him.
Basi. Labda wasumbua.
Maybe you are disturbing.
Basi wewe huna haja wewe.
So you don't have any need with you.
Wahubiri wako ili wasumbuliwe, ndio kazi yao maombi.
Preachers are there to be troubled. That is their work, to pray.
Sasa wangoja labda atapiga, sipigi.
So you're waiting, maybe. Maybe he'll call. I won't call you.
Huna haja.
You don't have any need with you.
Lakini nikiona anapiga tena sasa wewe una haja.
But should I see you calling again, I'll say now, what do you say?
Ehe. Wasemaje? Niombeni. Oh, haya sasa funga.
Now pray for me. Okay, thank you.
Pengine labda niwe najua na huyo ni Lucas Ocheng.
Unless I know this Lucas Ocheng,
Pengine ni credit imeisha.
maybe he doesn't have enough credit.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mama mjane hakusema nasumbua.
The widow didn't say, I'm troubling this man.
Aligonga nge nge nge.
She knocked and knocked and knocked again
Akagonga nge nge nge. Akagonga nge nge nge.
and knocked again.
Lakini wewe wapiga alafu wasema labda nasumbua.
But you only call once and say, I'm troubling him.
Alafu wangoja labda sipigi.
Then you wait for me to call. I won't call you back.
Huna haja.
You don't have any need with you.
Amen.
Amen.
Sasa mimi sipigi, ni upige wewe tena.
Pastor Smiley, I won't call back.
Kama una haja sipigi.
I won't call.
Akapiga.
She called.
Akamwambia haya, kama mnaamini fungeni macho.
Then I told them, if you do believe, close your eyes. Then we prayed, God of the founder,
Tukaomba Mungu wa mwanzilishi. Kiwaza watu hao wameamka saa 10, saa 9:30.
thinking these people awake, midnight, 3:30.
Ani Simeon mhubiri wetu wa zamani yuko huko na dini yake, lakini anaamini Mungu.
And our old preacher with his,
Yeye hata yuko huko lakini ni mwetu tu.
he's there but still belonging to our side here.
Amen.
Amen.
Mara amesema hiyo ni zaka yangu na hiyo nini.
At times they say, this is my tithe.
Haya, hujui pay bill ya mimi hayo siyajui hiyo.
Don't you know the pay bill? I don't know that.
Haya.
Okay, right.
Simon wa Witu atakushuhudia na atakuhubiria utaokoka huko Witu.
Simon from Witu. Should he testify to you, will be saved.
Yuko huko Witu.
He's very fine Witu.
Sijui ni mjukuu wake.
I don't know his grandchild.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tukaomba.
Then we prayed.
Baada ya saa moja anapiga tena, ndio huyo.
After 1 hour, he called again, the same person.
Nikasema haya ni nini baba?
What is it, Father? Okay.
Hivi hata tumempikia uji anakunywa kombe la uji.
He's taking porridge right now, right?
Oh, Mungu abariki sana.
May God bless you so much.
Mungu wa missionary atukuzwe.
May God of missionary be glorified.
Tena atukuzwe.
Let him be glorified. Okay?
Mungu anasema Mungu wa missionary atukuzwe.
He says, God of missionary to be glorified.
Ameamuka, amesema ana njaa, tumempikia bakuli la uji anakunywa.
He has woken up. He said he's hungry. We prepared the porridge.
Mungu atukuzwe.
He's eating. May God be glorified.
Ameona Mungu.
He has seen God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
ni jioni njema.
it's a good evening.
Barua ziko hapa, zingine ziko pale. Tuwaombeeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
The prayer requests are here. We pray for them, God, to fulfill their heart desires.
Mungu wa mwanzilisha awatimizie haja za mioyo yao, maana wameamini tuko hapa na Mungu anaweza kuwafungua sawa sawa na imani yao.
God of the founder to fulfill their heart desires, because they believe you are here and God can deliver them.
Mungu atawapa,
According to their faith, God will give unto them.
maana Mungu humpa mtu haja ya moyo.
Because God gives anyone his heart desire.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena tunarudia ombi letu.
Again, we repeat our prayer.
Mungu, kila lisilofaa, kila lisilofaa.
All not worthy, all not good.
Mimi nimeona wokovu mkubwa sana.
I've seen great salvation,
Yasiyofaa Mungu kuyatangua, kuonyesha Mungu wetu yuko pamoja nasi.
which is not worthy God to destroy and dismantle, showing our God is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu atuokoe na kila lisilofaa,
God to save us from all not worthy.
kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe na.
All not worthy. God to save us from.
Sisi tuwe na amani na kila mtu.
Let us have peace with everybody.
Hata yule akuchukiaye muombee Mungu muokoe.
One hating you, pray for him.
Hata omba kwa machozi yeye Mungu.
Pray with tears, God.
Kama mimi huyo nimemkwaza au nilimkosea mahali, hata amejaa vita hivyo na ghadhabu hiyo, dada huyo, ndugu yule, Mungu nisamehe, umuokoe.
If I've offended this person here, I've wronged him somewhere, he is full of fights, and this wrath, this sister, this brother, God forgive me and save him.
Tafuta kwa bidii kila wakati kuwa na amani na watu wote.
Every time seek peace with everybody.
Mungu ndiye mtetezi wako na.
God is your vindicator.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijae ghadhabu na mtu ambaye anakukwaza.
Don't get to wrath because of one hating you.
Uwe na amani.
Have peace in you.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani muwe nayo kila mmoja moyoni.
Peace. Have it in your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani tu.
Peace, that is it.
Amani tu.
Just peace.
Amani tu.
Peace.
Hata yule akutiaye kidole cha pua, wewe amani.
Whoever is pointing at your nostril, you don't have anything against him.
Kutoka chini ya moyo.
From down your heart.
Alipotukanwa hakuregesha matukano.
When he was reviled, he never reviled back.
Alipoteswa hakuogofya.
When he was afflicted, he never scared anybody.
Alimkabidhi yeye aokoaye kwa njia.
He dedicated to one who saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tumuombeni yeye Mungu wetu atuokoe taifa letu la Kenya, Uganda, Tanzania na dunia nzima, na kila sio la kufaa Bwana atuokoe.
That is it. We pray unto him, our God, to save our country, Kenya, Tanzania, Uganda, the whole world. From all not worthy, the Lord to save us.
Atujalie kuwa wana wa amani.
Enable us to be the children of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana atuokoe na kila sio la kufaa, na atujalie kila mmoja mkubwa kwa mdogo kuwa mwana wa amani, na Mungu aumbe ndani ya mkubwa kwa mdogo roho ya uaminifu kwa neno lake.
The Lord to save us from all not worthy and enable us young to old to be the children of peace. And God to create in the young and old the spirit of faithfulness in his word.
Mengi maonyo, mafundisho tunafundishwa, lakini uaminifu hakuna kutunza.
A lot of warnings, teachings we are taught, but no faithfulness to observe.
Mungu ataonekanaje kweli?
How will God manifest himself in our midst?
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tupige magoti tumshukuru Mungu na kumuomba Mungu.
I ask you, we kneel down, thank God and pray unto him.
Kusanya kwa amani. Ni asante Mungu wetu, tunakushukuru
Kwa sababu
Asante Baba kwa amani. Nakushukuru Mungu kwa pendo
Bwana
Nakushukuru mfalme
watu
ambayo Bwana. Asante mfalme wa wafalme. Asante Baba mfalme.
ya
Mungu Baba ulimwengu
ambaye
Amen.
Amen.
Wingu liko hapa la utetezi hapa,
There's a cloud of defense just upon here.
wingu la amani
A cloud of peace
ambalo lililinda wana wa Israeli,
that secured the Israelites.
hawakufikiwa na silaha za Farao.
They were not attacked by all the weapons from Pharaoh.
Sisi nasi liko hapa linatu.
For us too, it's right here covering us.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame,
I ask you to stand.
funge macho.
You close your eyes,
Dada mmoja atufungie ibada kwa
and one sister to close with a prayer.
Umetuleta mahali hapa Baba. Ninaamini kila mmoja aliyeleta barua yake mbele za mtumishi wako Baba. Tunashukuru maana umewapa haja za mioyo yao. Tunakutukuza yeye Mungu wa mwanzilishi. Tunaamini Baba kila mmoja amepata haja ya moyo wake Baba. Umewatimizia yeye Mungu sawasawa na imani yao. Tunakutukuza Baba, asante. Asante kuwapa haja za mioyo yao. Asante Baba kutimiza kwa kila haja ya kila mmoja. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, maana ni rehema zako tu. Tunakushukuru Baba. Tazama ibada hii Mungu, tumeanza na wewe na hivyo Baba tunairegesha mbele zako. Mungu kawe pamoja nasi, ukatulinde, ukatuongoze. Tunashukuru Mungu, asante. Mtumishi wako Baba, kamzidishie uwezo na nguvu zaidi kwa ajili ya kanisa lako. Tunashukuru Baba, asante. Nyumba ya mwanzilishi wako Mungu, kazidi kuipa nguvu na uwezo, uwalinde usiku na mchana, ukawe pamoja nao Mungu. Tunashukuru, asante. Ni shukurani Mungu wa mwanzilishi, ni shukurani maana Baba umetenda mengi na unazidi kututendea. Nashukuru Mungu kutujalia roho ya uaminifu. Nashukuru kila mmoja aliyedai mbele zako. Naamini Baba umemtimizia hiyo roho ya uaminifu Baba. Tuwe waaminifu mbele zako kwa kila jambo. Tunatukuza ye Mungu, asante. Mungu wa mwanzilishi, asante. Naamini utalinda watu wako, utawaongoza, utawaregesha manyumbani ya mwao Baba kwa njia ya uzima na usalama. Utukuze Mungu, asante kwa rehema zako na nguvu zako na uwezo wako Baba. Asante kwa ulinzi, asante kwa uzima. Naamini pamoja nasi utatutenda pamoja nasi, utatulinda e Mungu. Naomba hayo, naamini uko pamoja nasi, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Yesu. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Mwokozi. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante.
Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.